Kwa takriban miezi 5 sasa, kijiji cha Kiunga kaunti ya Kirinyaga kimesalia kwenye giza totoro. Hali hii ikiwalazimu wakazi wa eneo hilo kuandamana wakitaka kampuni ya Kenya Power kurejesha umeme katika eneo hilo.
Tunataka nini?
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa kuanzia Februari mwaka huu boma 500 zimesalia bila umeme, huku kampuni ya KPLC ikikosa kushughulikia swala hilo.
Tumia. Kwa hivyo tunawaambia hii transformer, kwa sababu ile tuliletewa na REA, ile tuliweka ilikuwa ya capacity ya households 500. Wale walienda wakachukua wakapeleka kule Rift Valley, inasemekana walipeleka, waturudishie transformer ambayo iko na capacity kubwa, kwa sababu hii mnaona hapa ni transformer kidogo sana.
Lucy Wangui ambaye ni mkazi wa mji wa Kagio akisema kuwa alivamiwa na wezi hivi majuzi ambao walitoweka na mali yake ya thamana isiyojulikana. Wagonjwa wa maradhi mbalimbali aidha hawajasazwa na tatizo hilo la umeme.
Ile kitu ninaweza sema, tunaomba watu wa Kenya Power mtusikilize tafadhali, tunalia, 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 tafadhali stima, tunalia stima.
Usalama pia umendorora kwa sababu huku tuko gizani. Sasa mpaka hata tunasumbua askari waje watulinde. Sasa hata tuna mobilize vijana angalau walinde kijiji chetu. Wagonjwa ambao sasa wanatumia silage ya kujiduka kwa sababu ya sukari, sasa wanataabika kwenda kutafuta pahali pa kwenda kuweka. Sasa kwa hivyo ningemwambia wahusika waje watuone, wanawasikie kilio chetu.
Mwakilishi wadi wa Mutithi Jinaro Jamomo amesema kuwa wamejaribu kufikiana na kampuni ya KPLC bila juhudi zao kufua dafu. Mwakilishi huyo ameghadhibishwa na hatua ya KPLC kuendelea kuwatoza wakazi wakati hawana umeme.
Wakati tunauliza Kenya Power wakuje, hawakuji. Ile wanakuja kufanya ni kukuja kutuletea mabili ya mapesa mingi. Kunao wanapewa bili ya 40,000, kunao wako na 30,000, kunao na 10,000, na hiyo muda yote hakuna stima ambayo tumetumia. Kwa hivyo
wakazi hao aidha wameshikilia kuwa wataendelea kuandamana hadi pale kampuni hiyo itashughulikia tatizo hilo la umeme.
Tafadhali fanyieni wananchi wetu kazi. Tunakuambia Kiunga hatuna stima miezi 5, unapigiwa simu, ile majibu unapeana na unawapatia wananchi ni ile majibu sasa wamefika mwisho. Na tumesema hivi, kama Kenya Power hakuna wakati watakuja kutufanyia ile kazi tunataka ifanywe ya kurudishia sisi transformer ile mzuri yetu. Mtugojee anytime, siku yoyote tutakuja huko, tutafanya kazi na sisi na nyinyi, kwa sababu inaonekana ile kazi mliletwa hapa Kirinyaga kufanya si nyinyi hamuijui. Na kuna wale watu wa Kenya Power ambao wanafanya emergency. Hii emergency iko pande hii ya Mwea ni bure kabisa. Unawapigia simu hawachukui. Na
Mary Kyalo, Undugu TV.